Pie fulani Simba naiharibu. Chomoa tia pembeni. Huyu yuko sawa, weka ndani. Huyu yupo sawa, toa pembeni. Si ndio? Kama Ansipopo ameondoka, mshirika wangu alikuwa Ansipopo. Wewe unatoa 200, anatoa 200. Yeye hayupo, hamna mtu kama yule. Tuambie sisi mashabiki na wanachama, jamani, yeye kuna mchezaji anatakiwa hapa milioni 8, mimi nina 6, mna 200 huko, sisi tunachanga tunampa 200 yake. Hapo kama cha kukiongea kwa sababu ameongea wenyewe viongozi wamekiri kwamba wamefanya usajili mbovu. Kwa hapa cha kukiongea ni tu kwa makini, kwa sababu kwa kipindi hichi niseme tunajitafuta. Sasa isiwe baadaye tena makosa yajirudie. Kwa sisi kama wanachama na mashabiki tumewakubalia hilo na tumeliona hilo. Kwa hiyo tunachokiomba sisi tusijirudie tena. Yaani kwa wapambane kila uwezekanavyo wafanye usajili mzuri. Ndio.
Simba kufanya usajili mbovu kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, imesababisha kukosa mataji msimu huu, lakini pia kutokuwa na furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Unadhani nani anastahili kuhukumiwa, uongozi ama nini?
Hapo kuna siri kubwa kwa sababu kuna uongozi na kuna mtu ambaye anatoa hela. Sasa kuzungumzia uongozi, labda uongozi unafanya vizuri lakini mtu atoi hela inakuwaje? Kwa hiyo kwa jumla tu wote wanahusika ambao wako juu kule. Kama mlijua hilo kwamba amekosea kwenye usajili, basi kama uongozi usimame nafasi yake na kama kuna mwekezaji asimame nafasi yake ili hadi Simba iende mbele, kwa sababu mpaka sasa hivi hatua tuliofikia ni mzuri kiasi, kwa sababu kufika timu robo finali klabu bingwa sio haba, ila sema kutokana tumeshazoea Simba kuingia robo finali sio mara moja sio mara mbili, kwa tunaona swala la kawaida tu. Kwa hiyo yote kwa yote viongozi kama mlijua hilo, basi ni swala tu kufanya kazi kwa ukaribu. Yeah, ndio hivyo.
Unadhani usajili ule ambao Simba waliufanya msimu uliopita, unadhani ni muda sasa viongozi wa Simba wasitishe mikataba ya wale wachezaji ambao waliwasajili, waende wakatafute changamoto sehemu nyingine, ama vipi, wavumilie msimu ujao?
Hilo swala kwa familia haliwezekani. Hapo lazima ukatishe mikataba yao, kwa sababu kama ukiangalia kina Sawadogo, kama ukimwangalia Onyango kama vile umri ushaenda, kuna baadhi ya vitu anavikosea. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya wachezaji pale wakatishe mikataba, wachukue wengine wazuri waweke pale wafanye kazi ili Simba tujienjoy. Yes.
Ukiambiwa sasa hivi ubakishe wachezaji, utoe wachezaji watano ndani ya Simba, ni majina gani ambayo unaweza ukafukuza kama ungekuwa ndio wewe unapewa ile nani kwamba bwana mtimue wachezaji watano?
Kwa mimi wa kwanza Sawadogo, atafuata yule Watara. Onyango nitampa mkono kwa heri kwa heshima zake, kwa sababu Simba amefanyia mengi. Katika Okra na Banda moja wapo inabidi atuache kidogo. Yeah, kuna wengine kama nani? Nahisi ndio hao hao.
Victor Pan na Okwa tuendelee nao.
Wale si shatoka kwa ngopo moja kwa moja. Ukisikia mchezaji ametoka kwa ngopo sema nanga ile moja kwa moja.
Kwa wasirudi tena.
Hawezi kurudi tena. Ile moja kwa moja. Akiwa ina nini? Hawezi kurudi tena pale. Ile safari moja kwa moja.
Msimu huu ukimwona mtani wako anafanya vizuri kiasi hichi kwenye michuano ya kimataifa pamoja na kwenye ligi, unajisikiaje wana Simba?
Kwa mimi najisikia kwanza, kwa sababu kwa Simba nango kwa mimi najisikia vibaya. Kwa sababu tunaishi kutambiana. Kwa lazima mimi najisikia vibaya. Kwa sababu wao wakishinda tunakuja majumbani kwetu tunajitambia, tunakeleka, hatulali, vurugu mtindo mmoja, kwa hiyo lazima iwe kero. Yeah.
Wewe umejisikia vibaya. Lakini sio nakwambia kuna mnacho cha kujifunza, mradi msimu ujao mje vizuri.
Mwaka. Kujifunza kila mwaka kujifunza nini? Yaani pale kwa mimi hisia zangu, mimi kama mimi nahisi baada ya kutoka Ansipopo Mo amekosa mshirika.
Eti mjifundishe kupitia Yanga.
Sasa kwa mimi maombi yangu ningeomba Mo kama yeye ndio anatoa hela. Kama amekosa mshirika, maana Ansipopo tunajua kazi yake. Hamna sio kazi yake. Sasa kama amekosekana mtu kama yule, ni bora adili na mashabiki. Jamani kuna mchezaji anataka 900. Mimi nina 500 au mimi na 600, sina 300. Nyinyi mnasemaje?
Kwa hiyo wakina Try Again utakoseme Try Again pale Mangungu hawamshauri vizuri tajiri.
Wanaweza kumshauri, lakini sasa inaweza kushauri kwake yule hawaelewi. Kwa sababu unaweza kumshauri mtu bwana kuna 1 2 3, lakini sisi tunamsikia mwenyewe. Anakwambia hapa ndani ya Simba kuna baadhi ya viongozi mimi siwaelewi. Si ndio? Tunasikia interviews yake. Muda mwingine anakuambia hapa napata shoti. Sasa hapa hata sisi hapa tunatuharibu kisaikolojia, kwa sababu unapotuambia humu ndani kuna mtu mimi simuelewi, wakati wewe ndio upo karibu na humu ndani, sisi tunatuchanganya.
Wewe cha kufanya tu bwana, huyu mimi simuelewi, fulani simuelewi. Sisi tunapangua. Huyu namuelewa, tunachukua. Huyu simuelewi, tunapangua. Jamani mimi bwana msimu huu ile timu ifanye vizuri, tunataka fulani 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 na fulani. Fulani anataka shilingi ngapi? Anataka bei fulani. Sawa? Kwa hiyo kama nataka bei fulani, mimi na kiasi fulani. Niongezeni kiasi fulani. Si ndio? Yaani nafasi asipopo tuchukue sisi mashabiki. Kwa sababu tunajua mna mtu mwingine, yule alikuwa mwendawazimu wa Simba. Yaani alikuwa mwendawazimu wa mpira na alikuwa mwendawazimu wa Simba. Yule mwambie kitu kuhusu Simba. Kwa hiyo yule alikuwa viongozi anawauliza fulani anatakiwa Simba. Nyinyi mbona mnalegalega mpaka sasa hivi? Habisi bwana hivi sijui una shilingi ngapi? Naambia yule leteni. Tunaona kina nani wale wanakuja, kina Miquissone, kina Chama, kina nani, kina nani. Ansipopo unajua mimi hawa kina Aziz Ki wasingeenda Yanga. Lazima agachukua. Kwa sababu yule alikuwa anapenda mpira. Hawa kina Manzoki milioni 400, si milioni 300 shilingi ngapi? Wale bisa mpaka sasa hivi wanachezea Simba. Kwa hiyo kuna mtu anakosekana sasa hivi Simba pale kama Asipopo. Kwa hiyo Mo kama Mo anatakiwa adili na mashabiki na wanachama wa Simba. Yeye kama kuna sehemu pampungukiwa tuambie sisi kuna sehemu fulani pampungukiwa, sisi tuchange ili maisha yaende mbele. Ndio.
Wataka bakuli lipitishwe kwa mashabiki.
Sio mbaya. Japokuwa kuna baadhi ya watu watabeza, ila kuna kitu tutatengeneza. Yaani kuna baadhi ya watu watabeza, ila sisi kama mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla kuna kitu tutatengeneza. Tukimchukua mchezaji mzuri akifanya vizuri, wao wenyewe tutageuka. Tuwe kama wale, kwa sababu kuna kipindi tunasikia kama cha wao JSM wale wanakuambia ile kombe sio la Luza, sio kombe la nini, lakini sasa hivi ndio wamelikumbatia, ndio wanashangilia mpaka hata kuvunja miguu. Kumbe kipindi kitu tunafanya vile ilikuwa inawauma, kusema kweli ilikuwa wataki. Sasa hata kama ukifanya hili litawauma, hawataongea ukweli, watacheka, lakini baadaye ukipata mafanikio ndio watajua, jamani tufanye kama wale.
Wewe ukimwaga mkoa ndio wewe sasa ndio Mo Dewji. Kiongozi gani ambaye ungemtoa haraka haraka pale Simba?
Sijajua siri yao kule. Kwa sababu sina ukubwa wa kumjua fulani matatizo, huyu ana tatizo. Yeye ndo anajua, yeye ndo aliyosema kwamba jamani, humu ndani ya Simba kuna baadhi ya viongozi mimi siwaelewi. Kwa hiyo ni swala tu la yeye kusema bwana yeye fulani simuelewi. Sio swala la kufichana, kwa sababu ukificha kama jipu tu unatunga usaha bila kulipasua unaumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni swala tu kusema bwana huyu bwana sisi hatumtaki. Huyu bwana yuko hivi. Pangua na pangua tunapangua. Huyu bwana ndio mzuri tunachukua. Huyu mzuri tunachukua. Yeye atakaye mwana kwamba ndio anafaa kwenda naye atuambie. Mimi nafaa kwenda naye. Huyu hafai kwenda naye. Tunachukua tunaweka pale, maisha yanaendelea ili Simba ifanye vizuri. Bila hivyo tukisema kwamba oh jamani hapo kuna mtu fulani hapo simuelewi. Mimi sijui kusubiri kwanza. Mimi sijui napata chochote. Sasa mwisho wa siku inakuwaje? Ndio kama hivi. Unachukua saa dogo amekaa sijui miaka 8 hajacheza, anakuja pale anakaa benchi sio anakaa hapo, mwisho wa siku wewe tumrudishe. Kwa hiyo inatukosti kama mashabiki wa Simba inatuumiza. Sisi wengine tumekuja hapa kwa sababu ya moyo tu kuipenda Simba kindakindaki. Lakini wengine tunaona watu wachache hapa. Si ndio? Ina maana Simba ikifanya vizuri ungeona watu wamejaa hapa. Lakini leo waone watu wamejaa hapa kwa sababu Simba ifanye vizuri. Kwa yote kwa yote viongozi kama wamejitathmini, washajua makosa yao, basi wayafanyie kazi, sio kwa maneno, wafanyie kazi kwa vitendo.
Anakuambia kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anakuambia kwamba mchezaji wenu ambaye sasa hivi ndio kipendwa wa ufungaji Bareke safarini kwenda Ulaya, kuna timu inamtaka huko. Taarifa TP Mazembe pia wameisema.
Hilo viongozi wao kama mlisema hilo basi sawa, kama atamtoa yeye watamtafuta mzuri zaidi yake yeye, au kama yule itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo halina shida ya kuondoka, kaja mtu mwingine mzuri kama yule au zaidi ya yule akafanya kazi na kazi ile. Sisi tunataka sisi msimu ujao wafanye kila njia wanajua wao. Wamtoe nani, wamuingize nani, wafanyeje? Ukianza msimu hatutaki kama haya tena. Yaani akianza msimu hatutaki kama haya. Yakijirudia kama haya hapa utakutana kule klabuni kule kule kwenda kusukuma sukumana.
Maandamano.
Maana hamna lingine tena hapa. Yaani akijirudia kama haya hamna lingine. Ni kushika bakola kwenda klabuni kwanza kutiana bakola tu, hamna lingine. La, waachie timu tafuta wengine wa kuendesha ile timu. Hata huyo bosi mwenyewe huyo. Kama makumbusha ile ile Simba brand kubwa. Kuna watu wanahitaji.
Kwa hiyo hata bosi mwenyewe ondoke.
Asikae kwenye mtandao akaanza kulalamika, mimi nanitia shoti, sijui kuna baadhi ya watu kama siwaelewi, sijui na ila itakiwi sasa kiongozi kama kiongozi wewe sema jamani hapo na 1 2 3, kwa sababu sema ukweli.
Nani wa Mo.
Ndio haya yanayotukuta haya. Kwa sababu nasema kwamba pale mimi si service si hela zangu kwa sababu kuna fulani ile fulani fulani. Unajua wewe yani. Sisi mashabiki na wanachama tujui. Ila unajua kwamba fulani yule ndio Simba anajaribu. Fulani yule Simba anajaribu. Tuambie fulani Simba anajaribu. Chomoa tia pembeni. Huyu yuko sawa, weka ndani. Huyu yupo sawa, toa pembeni. Si ndio? Kama Ansipopo ameondoka, mshirika wako alikuwa Ansipopo.
Wanatoa 200, anatoa 200. Yeye hayupo, hamna mtu kama yule. Tuambie sisi mashabiki na wanachama. Jamani, yeye kuna mchezaji anatakiwa hapa milioni 8, mimi nina 6. Mna 200 huko, sisi tunachanga tunampa 200 yake. Maisha yanaenda mbele. Ndio.
Kwa hiyo Mo kama vipi pia aondoke.
Kama alekeleke naye atuachie. Maana asiongee tu mtu, mimi sielewi timu ile mnanitia shoti, mimi sijui pale sijui. Hebu sema ukweli. Kuna 1 2 3. Mimi sielewi na nielewa. Sisi mashabiki tujue kwamba tutafanyaje. Sio tunaongea tena mpembe la ng'ombe kwa mambo hata haeleweki.
Talabu nyingi.
Sisi tuzielewi.
Kwa ndugu yangu shukrani.
Asante.